Hi everyone, welcome back tena katika channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe. Leo tunapika dagaa rahisi sana wenye ladha nzuri. Kama unavyoona hapo, niko na dagaa wangu ambao ni wale wa vichwa, nimewaosha tu vizuri na wamelainika vizuri. Hakikisha unaosha mara mbili, wengine unakuta na mchanga. Alafu katika viungo vyetu niko na kitunguu maji nusu, alafu niko na carrot moja ilikuwa kubwa, niko na hoho nusu lakini kilikuwa kadogo, alafu nikawa na nyanya moja. Pia nitatumia soya sauce kiasi kidogo tu cha kijiko kimoja cha chai, mafuta kiasi, nitatumia tomato paste kijiko kimoja cha chai, chumvi kiasi, manjano kiasi pia na paprika kiasi. Kama hutokuwa na pendekezo lolote la kutumia spice ambazo nimezitumia hapo, sio lazima, lakini ukitumia hizo spices zinakuletea matokeo mazuri. Kama unavyoona hapo, nitaweka mafuta. Hakikisha unaweka mafuta mengi mengi kiasi ili dagaa zako ziweze kuiva vizuri. Weka kitunguu maji na kuanza kwa kukoroga, na usivipike vikawa golden brown. Unapika vikilainika tu kiasi kama hivyo. Utaendelea na hatua nyingine. Nitaweka dagaa ambao tayari nishawaosha tu vizuri na umewachuja maji. Alafu utaanza sasa kukoroga vizuri ili dagaa wako waweze kushika mafuta. Hakikisha ukiweka dagaa mafuta yawe mengi mengi kidogo ili dagaa zako zisishike. Utazikaanga mpaka zitakapokuwa kama hivyo, ziive tu vizuri, ziwe golden brown vizuri kama unavyoziona, yani ziive. Okay? Alafu nitaweka sasa viungo vyangu na nitaweka karoti, nyanya na hoho, alafu nitazikaanga vizuri na kuviacha viweze kulainika kiasi. Kama unavyoona hapo, nitaongeza kwa kuweka soya sauce kijiko kimoja cha chai na nitachanganya pia vizuri. Hakikisha moto wako ni mdogo mdogo tu hapo kiasi, yani usiwe mkubwa sana. Vitu vyako vitaungua ama mboga yako itaungua na haitakuwa na ladha nzuri. Baada ya hapo nitaweka sasa spices, chumvi pamoja na tomato paste, na ukiwa na spice yoyote ambao utapendelea ni ruksa kuongeza. Hapo ni option tu, wewe mwenyewe utakavyoamua kuweka spice yako ama viungo vyako ni wewe tu. Unaweza kuongeza kidonge cha supu, unaweza kuongeza kitunguu thomu na pamoja na tangawizi, lakini mimi sikupendelea hivyo vyote. Baada ya kukoroga vizuri tu tomato paste na viungo vyangu, nitaweka maji kiasi ambacho kitatosha mchuzi ambao nitautaka, lakini mimi sikupendelea kuweka chukuchuku. Okay, nitapika rojo la dagaa. Kama unavyoona hapo sasa nitaacha ijipike kwa muda tu kiasi kama dakika 5. Baada ya hapo sasa dagaa zako zikiwa tayari zishaiva, na nitaanza kwa kuweka sasa vinegar, na hii vinegar nimetumia kifuniko kimoja na nusu. Sio lazima kuweka vinegar, unaweza ukatumia limau la kawaida ama ndimu, lakini mimi sikuwa nayo, kwa hiyo nikatumia vinegar. Na sasa tutakoroga tu vizuri hapo, na dagaa yetu kama unavyoona hapo iko tayari. Dagaa ni tamu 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 sana. Dagaa iko na ladha ya kipekee. Yani jaribu recipe hii, utanipa feedback hapo chini kwenye comment, ama njoo moja kwa moja Instagram ni tag @George's Kitchen, uniambie dagaa ulionaje, ikoje, iko na taste gani. Kama unavyoona hapo tumeserve ugali wetu pamoja na dagaa na mboga za majani, yani unakula una enjoy. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokeza pembezoni mwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya, maana yanayokuja ni mengi na ni mazuri. Kila siku tutakuwa tuna post video mpya. Please usisahau kubonyeza kengele itakayotokeza pembezoni mwa neno subscribe. Yes. Ukipenda video hii, like, comment na share kwa marafiki na wapeze kufaidika. Ni hapo ukila ugali una enjoy. Chakula hiki unaweza ukakifanya cha mchana ama cha usiku, ni wewe mwenyewe. Kila na familia mna enjoy. Asanteni sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na watakia siku njema. Bye bye.